Popote pale ulipo, mwambie Mungu wa mwanzilishi asante kwa kujibu maombi yako. Maombi ya leo ni maombi ya imani, tukijua ya kwamba Mungu wa mwanzilishi anaenda kutenda. Yeye ni Mungu wa wote wenye mwili. Yeye ni yule yule jana, leo na hata milele. Hakuna zito linalomshinda yeye, na chochote Mungu wa mwanzilishi hawezi kufanya, basi inamaanisha halipo duniani. Mungu wa mwanzilishi, pokea shukurani zetu Bwana, tunakuinua. Tuombe tukiwa na shukurani ndani ya mioyo yetu, maana Mungu wa mwanzilishi anatupenda. Mungu wa mwanzilishi ni mwaminifu kila siku na kila wakati, na ndiyo maana ametuwezesha kufika mbele za uso wa mtumishi wake. Tuombe tukimaanisha ndani ya mioyo yetu, na ninakuhakikishia ya kwamba leo unaenda kupokea haja ya moyo wako. Usikate tamaa, umegonjeka kwa muda mrefu. Leo ni siku ya mwisho, unaenda kupokea uponyaji wako, unaenda kupokea amani yako, unaenda kupokea uzima wako, unaenda kupokea baraka zako. Roho Mtakatifu anaenda kushuka asubuhi ya leo, maana Mungu wa mwanzilishi ni mwaminifu. Hakuna zito mbele zake, hakuna neno alisiloliweza Mungu wa mwanzilishi. Hakika Mungu wa mwanzilishi anasikia maombi. Tunapomuomba yeye, tunaomba tukiwa na imani ndani ya mioyo yetu. Usikate tamaa ewe mama, usikate tamaa ewe baba. Leo Mungu wa mwanzilishi anaenda kufanya miujiza katika maisha yako. Uwe na imani na moyo wa shukurani, naye hakika atakutendea, maana yeye ni mwaminifu, hashindwi na jambo lolote. Asante Bwana Yesu kwa neno ambalo umelileta asubuhi ya leo. Asante kwa mtumishi wako, e Mungu wa mwanzilishi, nikiamini ya kwamba unaenda kumtumia asubuhi ya leo, nikiamini ya kwamba unaenda kumpa ujasiri, unaenda kumpa uwezo, ukaweze kumtumia mtumishi wako asubuhi ya leo kwa ajili yetu. Tunakuhitaji wewe maishani mwetu Bwana. Tunamhitaji Bwana akaweze kutuonyesha njia ya wokovu. Asante Mungu wa mwanzilishi.
Nawasalimu katika jina la Bwana Yesu.
I greet you in the name of the Lord Jesus.
Tena nawasalimia kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu,
Again, I greet you in the name of the Lord Jesus, our Savior,
nikiamini ya kwamba mna amani kubwa,
believing that you have great peace with you,
tukiwa na shukurani nyingi kwa Mungu wetu
with a lot of gratitude back to our God,
kwa jinsi ametulinda
the way He has secured us
tangu Jumapili mpaka tena ametuleta pamoja.
from last Sunday till again He has brought us together.
Neema yake imetuchunga,
His grace has guided us,
tupa usalama safari zetu wiki nzima,
given us the safety in all our travels the whole week,
mpaka ametuleta tena asubuhi ya leo.
till again He has brought us together this particular morning.
Tumwambie Bwana asante kumpigia makofi Mungu.
We tell the Lord thank you by giving Him a round of applause.
Amen.
Amen.
Makofi kwa Mungu wetu, Mungu wa mwanzilishi.
We clap our God. We clap.
Mungu wetu wa mwanzilishi, rehema zake zimetulinda, zimetupa kuona asubuhi ya leo.
Our God of the founder. Our God of the founder. He has given us to see this morning.
Rehema zake si haki yetu, ni rehema zake, rehema zake, rehema.
It's not our right, but His mercies.
Haleluya.
Hallelujah.
Rehema zake.
The mercies of our God.
Ukiona umelala, umeamshwa salama,
Having slept, woken up safely,
umeona jua likichomoza,
you've seen the sun rising, then you ought to tell the Lord, thank you.
namwambia Bwana asante. Kwa mwingine ametamani hakuona.
One desired, but he has not seen it.
Amen.
Amen.
Muwe watu wa kumshukuru Mungu wetu.
Be people who thank our God.
Haleluya.
Hallelujah.
Shukurani inapendeza Mungu kila wakati.
Gratitude pleases God every given time.
Ndio tunamshukuru Mungu wetu anayetuamsha kutupa jua,
That's why you thank our God who wakes us up
kushindisha salama.
and gives us a good day.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni neema yake
His grace
inayotupa nguvu hizo
gives us all that strength that we move forward.
za kwenda mbele. Haleluya.
Hallelujah.